Leo ni Septemba 11, siku ambayo ina kumbukumbu mbaya sana duniani, kwani taifa la Marekani lilipata shambulio la kigaidi ambalo lilihusisha ndege iliyotekwa na kikundi cha kigaidi cha Al-Qaeda dhidi ya majengo mawili makubwa ya kibiashara yaliyojulikana kama World Trade Center. Sasa katika tasnia ya michezo, tarehe kama ya leo msimu wa mwaka 1894-1895 ilikuwa ni siku ya fainali ya kombe la FA, ambapo ilizikutanisha klabu ya Aston Villa dhidi ya West Bromwich Albion, mchezo uliopigwa jijini London, na Aston Villa anayochezea Mbwana Samatta kuibuka bingwa wa kombe hilo, na ilikuwa mara ya pili kwa klabu hiyo kutoa kombe hilo. Lakini cha kushangaza katika siku hiyo ya Septemba 11 ni hiki hapa. Baada ya fainali hiyo kumalizika, kombe ambalo mabingwa walipaswa kupewa katika fainali hiyo ilisemekana liliibiwa katika maeneo ambapo lilihifadhiwa. Polisi wa maeneo hayo waliweka bayana kuwa kombe hilo liliibiwa mapema asubuhi ya siku ya fainali hiyo, na ilikuwa siku ya Jumatano. Lakini Jumanne asubuhi ya mwaka 2001 ndiyo siku ambayo Al-Qaeda walishambulia Marekani, na hii inabaki kuwa ni siku mbaya zaidi katika kumbukumbu za kidunia. Hii ni Clouds Digital, mimi naitwa Big Phil.